Simba toka mbuga Tandale, naona swala wanafosi tuwe.
Diamond Platnumz sio kwamba anajua sana kuliko mwanamuziki yoyote ndani ya East Africa, isipokuwa kinachombeba huyu bwana mdogo ni ujasiri wa kuthubutu mambo ambayo hakuna mwanamuziki mwingine ameweza kujaribu. Ukitaka kuangalia Diamond anavyovifanya katika akili ya kawaida kwa watu waliosoma na wengine wowote yule hawawezi kujaribu. Jamaa anafanya mambo makubwa kama vile unavyomuona simba ambaye anajaribu kuwa ataki wanyama wenye nguvu kuliko yeye. Kinachombeba simba ni ujasiri, sio nguvu. Simba hana nguvu, simba ni jasiri. Kwa hiyo Diamond ni jasiri. Diamond sio ana nguvu, sio anajua sana, ila sio mwoga wa kujaribu. The rule number one which guided this person is courage, fearless. Tofauti kubwa ya tembo na simba ni kwamba tembo ana nguvu sana. Tembo imani yake iko kwenye nguvu. Chochote anachotaka kukifanya tembo yeye huwa anategemea nguvu. Hicho tu, yani tembo hana silaha nyingine, ni nguvu. Nguvu ya Harmonize ni utunzi. This guy is very creative, very fast in converting the situation into words. Jamaa anajua kutunga, mwepesi sana wa kutunga. Yaani akiliangalia tukio within 5 minutes ashaandika wimbo. So the guy is creative in writing. Super songwriter in Tanzania ni Harmonize. Very fast in writing. Kwa tofauti yake, nguvu yake iko kwenye kutunga, kuandika.
Little roots, you see? It's gonna uproot those roots over there. Roots, okay.
Yeah, hiyo ndio inayombeba huyu jamaa. Yaani yeye ni mwandishi mwepesi wa kuandika. So ndio maana wakati ana fall out anaondoka WCB, yeye aliamua, aliamini kabisa, because I'm a creativity, mimi nina uwezo wa kutunga.
And it's gonna take that root, you see?
I can stand all alone, I can do my business, I can move on. Kwa ujasiri number one uliomfanya jamaa akasimama ghafla ni ule wa kuandika hit song back to back, you know what I'm saying?
This is where you follow the whole root.
So this guy power yake iko kwenye writing, songwriting, nothing else.
It's almost there.
Hajui kudance kama Diamond.
No, the big root I was just
Yeah, na anakubali